Hello guys, welcome back to your favorite channel. I'm your host Davido. This is your favorite infotainment channel that we bring you mshene gossip yenye imetoka jikoni, imepikwa, imeiva. So bado tunaendelea na gossip ya Diana Bahati na Willy Paul Mwanakiteni. But before that, make sure you like, subscribe, share and comment to these videos. Manake that is what we are here for. Alafu usisahau kuclick kwa notification bell hapo juu so that you get notifications anytime we post a new video. And so we're starting with this story. Nimetembea polepole, nimekuta kutana na boys moja hapa, alitumia message akatuambia is the cousin to Willy Paul and is asking us akatuambia tukuje tumhoji kuhusu hiyo story. If there is something he wants to tell us about Diana B and Willy Paul. So bro, how are you?
I'm very fine.
Unaitwa nani?
Tomato.
Mato.
Yeah.
So Mato, hebu tuambie, who are you to Willy Paul?
So mimi ni cousin ya Willy Paul, a distance cousin. So Willy Paul is my cousin. Yeah.
So hebu niambie, during this time wa hii story, umesikia story ya Diana B ana claim Willy Paul alijaribu kumrape. Ehe, so what's your take on that?
So mimi venye naweza sema hao wasee wamekuwa pamoja. Like waache kuwekelea Willy Paul ame rape Diana. Hiyo mambo hao wasee wamekuwa pamoja for so long. Poze na Diana wamekuwa wakiendanga out na wamekuwa wakitupeleka. Mi nimewaona mara mingi wamekuwa pamoja. So Willy Paul cannot do something like that. How can he rape Diana surely? So unaona lazima kuna wamekuwa, mi nimekuwa nikiwaona, so there is nothing like raping. Willy Paul hajafanya.
So meaning that ushaishi kwa Willy Paul. Ushaenda mahali ukamtembelea?
Willy Paul nimetembea kwake, tumekuwa na yeye, ananijua sana.
And during that time, if I may ask, Willy Paul alikuja na ashaikuja na Diana kwa nyumba ukiwa?
Mi nimewaona sio mara moja. Wamekuja mara mingi nimewaona.
During this time alikuwa amejuana na Bahati that time ama bado?
Diana.
Diana alikuwa amejuana na Bahati wakati alikuwa anakuja na Willy Paul kwa nyumba.
Unajua nilikuwa nashangaa wanakuja aje na nasikianga Diana sijui ni wa Bahati, mara naona na Willy wanakuja, wanafanya, wanacheza huko.
Hey.
Shangaa.
Hatari. You mean like this guy alikuwa anakuja kwa nyumba?
Alikuwa anakuja.
So Willy Paul alijua Diana through Bahati ama Bahati alijua Diana through Willy Paul?
Kivyangu, mi kivyangu venye najua ni Bahati alijua Diana kupitia Willy Paul.
Hey! Wewe sasa Willy Paul ndiye alisukumia Diana Bahati hii kitu. Piga pasi, through pass, chukua.
Yeah, bro. Si unajua Poze bana. He never disappoints.
Hey, kabisa. So umesema kuzo yako Willy Paul hakuna venye anaweza kuwa ndani ya hiyo story.
Bana. How can he rape Diana surely? Willy Paul wewe mwenyewe unamjua bana. Mtu ako na lugha yake, anajitambua.
Yeah.
Mbona afanye hivyo? Mbona arape? Mzee ako na lugha bana.
Manze.
Ako na lugha.
Enyewe hata mimi by the story mimi sijaamini. But anyway, wacha tungoje tuone venye itakuwa. But bro, hapo umesema hii story wewe hapana.
Hapana.
Yeah, haiwezekani.
Haiwezekani.
So hapo comment section, my fans wetu wa Pashwa TV, please drop your comments pale unafilaje the kazi na hapa ameongea bana, amebonga hii story. Unajua leo tumekuwa tunazunguka, tumetafuta mswa boda, tumemalizana naye, tumetafuta kuzo yake, tubaki na wochi. Sasa ule alikuwa anaishi kwa hiyo estate, atuambie ukweli, nataka tu solve hii question yote hadi tupate ukweli. So hebu drop comments zako hapo hivyo, alafu uko social media.
IG Dante MG, FB Dante MG, hapo.
Hakuna ka underscore mahali.
Hakuna underscore mahali.
Dante, hebu spell, spell, spell.
Dante DANTEMG.